Siku nyingine ya muhimu sana katika historia ya benki ambapo wanahisa wa benki hii wamekutana katika ule mkutano maalum unaoitwa Annual General Meeting. Lengo kubwa ni kupata taarifa juu ya utendaji wa benki kwa mwaka uliopita wa 2021 na kuweza kuangalia na kuamua the way forward kwa benki kwa mwaka 2022. Kama alivyosema mwenyekiti, mwaka 2021 ni mwaka mwingine wa mafanikio kwa Benki ya Biashara Tanzania, ambapo benki ilipata faida kabla ya kodi ya shilingi bilioni 19.6, na hii ikionyesha continuous and constant growth ya faida ya benki hii tangu transformation ya benki hii ilipoanza takriban miaka 10 iliyopita. Kutokana na faida hiyo, total shareholders fund, yani mtaji wa wanahisa umeongezeka kutoka bilioni 103 hadi kufikia bilioni 113. Na vile vile balance sheet, yani mali za benki zimeongezeka kutoka trilioni 1.04 hadi kufikia trilioni 1.2, na benki inaendelea kufanya vizuri. Wanahisa leo wamekubaliana kwamba katika faida tulioipata bilioni 3.6 zitatolewa kwa wanahisa kama bonus share, hazitatolewa kama cash dividend. Ni kwamba watapewa certificate ya hisa mpya kama kwa ajili ya kuongeza sehemu ya umiliki wao. Kwa hiyo ni 3.6 bilioni ambayo ni kama asilimia 40 ya profit after tax, na ndivyo walivyokubaliana wanahisa, na ni jambo jema, wameongeza uwekezaji wao katika benki hii. Nchi za Afrika, Latin America and even Asia, tatizo la mikopo kutokulipika ni jambo la kawaida kabisa. Ndio biashara ya ukopeshaji, kuna ambao watashindwa kulipa kwa sababu mbalimbali. Kwa hiyo NPL katika industry ya Tanzania average ni around 9.4%. Kwa bahati mbaya na sisi baada ya hizi mergers, baada ya kuacquire benki ambazo zilikuwa na changamoto za mikopo ya hapa na pale, na sisi kidogo NPL yetu sio nzuri kama ulivyouliza. Na swali lako la pili ilikuwa ni kwamba mnafanyaje? Kwa kweli hii ni sehemu ya biashara yetu na tunafanya mambo makuu yafuatayo ku address changamoto hiyo. Moja ni kuendelea kurecover kutokana na zile amana zilizowekwa na wateja, hilo la kwanza. Lakini la pili, kurestructure wale wateja ambao biashara zao bado zinaweza kuwa restructured na zikaendelea kuperform. Lakini la tatu, kuhakikisha kwamba mnapo book new facilities mnafanya rigorous assessment ya wateja kuhakikisha kwamba mnawapata wateja wazuri ambao hawatawapeleka kwenye matatizo.
Mikopo nayo imeongezeka kufikia shilingi bilioni 718 mwaka 2021 kutoka shilingi bilioni 618,000. Mafanikio haya yaliyopatikana kwa mwaka 2021 yametokana na juhudi kubwa iliyofanywa na bodi ya wakurugenzi katika kusimamia management pamoja na wafanyakazi kutekeleza vyema jukumu lake la kusimamia benki na kuhakikisha ufanisi unaongezeka katika uzalishaji na hivyo kuleta tija katika maeneo mbalimbali ya uzalishaji. Kutokana na faida nzuri iliyopatikana kwa mwaka 2021, benki inatarajia kutoa gawio la hisa, bonus shares, ikiwa ni sehemu ya faida iliyopatikana mwaka 2021.